Tokea kwamba kuna bwana mmoja ambaye tunafahamiana sana. Yule bwana alikuwa yeye kazi yake anavutaga bangi. Kwa hiyo alikaa sehemu akawa anavuta bangi. JKT wa Mlalakuwa wakamkamata yule bwana. Siku hiyo hiyo usiku wake, siku hiyo kwenye muda kama wa saa tatu za usiku likatokea tukio la mauaji. Sasa bwana hawa wamekubali kwamba kwenye tukio wao walikwenda kufanyaje? Walikwenda kufanya, wanasema walikuwa na wewe. Ndio polisi walichokitumia kuanza kuongea. Tukaambiwa hamtakii kusema lolote lile, mkae msikilize tu. Sisi ndio tuliomuua marehemu. Kumbe ndio nyinyi ambao mmeshtakiwa na kosa hili. Ndio sisi. Unaona? Jamani poleni sana, sisi ndio tulimuua marehemu. Yule askari unashindwa hata kumpa chai huyo bwana. Unaanza kuongea naye, utaongea naye mpaka saa ngapi huyo bwana? Basi ndipo askari wale wakaanza kufanyaje? Wakaanza kunipiga. Ndio nikapigwa pale kiasi kikubwa sana, nikapigwa sana. Kwa kweli, nikapigwa mno.
Mtazamaji wa Global TV, leo tumetoka Sinza Mori mpaka Kwembe mpakani kuja kupiga stori na kusikiliza visa na mkasa ambavyo amekutana navyo Kafunja Tete wakati kabla hajapata matatizo na sasa hivi kuwa huru. Tuko huku Kwembe kwa ajili ya kupiga stori na Kafunja Tete. Mimi naitwa Zariam Adam, nyuma ya kamera yupo MO TELU. Endelea kukaa na sisi usikilize mkasa huu. Kafunja, habari yako?
Salama tu, vipi hali?
Salama. Unaweza kujitambulisha majina yako yote na ukaanza sasa simulizi yako.
Kwa majina naitwa Tete Mwamtenga Kafunja, ni mzaliwa wa mkoa wa Mbeya. Nilikuwa naishi hapa Dar es Salaam miaka iliyopita. Nilikuwa nafanya biashara zangu eneo la Manzese. Wakati nafanya biashara eneo la Manzese nilipatikana na kosa la mauaji mwaka 90. Baada ya kuwa kwenye biashara yangu kulitokea kwamba kuna bwana mmoja ambaye tunafahamiana sana, anaitwa Ahmadi Maulidi, lakini mimi nilikuwa namjua kwa jina la Kidevu. Huyu bwana alisema kwamba yeye amefiwa huko kwao Songea, anakwenda kumfahamisha kakake huko Kawe. Ilikuwa jioni kama saa 11 hivi, akaniambia kwamba bwana ngoja nikamfahamisha. Nikamwambia haya nenda. Baada ya kufika ile jioni, alivyofika sehemu za Mlalakuwa, yule bwana alikuwa yeye kazi yake anavutaga bangi. Kwa hiyo alikaa sehemu akawa anavuta bangi. JKT wa Mlalakuwa wakamkamata yule bwana. Baada ya kumkamata kwamba kwa nini wewe unatuvutia hapa bangi? Walipomsearch mfukoni wakakuta kweli ana zile wanaita kete za bangi. Basi wakampeleka kituo cha Kawe. Wakati akiwa kituo cha Kawe wakamwambia, nani anaweza kukusaidia wewe ili uweze kudhaminiwa? Ndio kisa kabidi sasa waambie kwamba mtu ambaye anaweza kunisaidia ni Tete, na bwana mmoja anaitwa Juma na mwingine alikuwa anaitwa Nelson. Wakasema hawa tutawapataje? Akasema kwamba Tete anaendesha na baa yake pale Manzese. Kwa hiyo mkifika tu pale Manzese nyewe muulizeni kwamba bwana tunaomba kuingia kwenye baa ya Mama Mere baa, kuna mtu anaitwa Tete. Kwa hiyo ni kweli wale askari kabidi alivyowaambia hivyo akawaelekeza, wakamweka pale ndani lock up. Sasa ilivyofika kipindi wakasema mpaka tupate gari ya kuweza kwenda kule kwenda kumfuatilia huyo bwana. Siku hiyo hiyo usiku wake, siku hiyo kwenye muda kama wa saa tatu za usiku likatokea tukio la mauaji kule Kawe ambako yule bwana yuko kwenye kile kituo. Wale askari wakasema kwa sababu huyu tumemkamata, amekamatwa na bangi kule na yeye ametokea nje hii, huyu ndiye atakuwa anajua njama za hawa watu waliokuja kuua. Inawezekana na yeye basi tu kwa sababu kaja hapa, lakini atakuwa yuko kwenye hiyo safari. Basi yule bwana akasema hapana, umesema kina nani huyu Tete tutampata wapi Manzese? Ndio ikabidi ndio wale askari waje Manzese. Walipokuja Manzese kweli wakafika kwenye hiyo baa, akasema, wakauliza wale habari za hapa safi. Baa Mama Mere iko wapi? Wakasema hii hapa. Akasema tunamwomba mtu mmoja anaitwa Tete. Akasema Tete yuko ndani, nenda mkamwite. Ndio nikaitwa mimi ndani, nikatoka.
Nikakuta askari wamesimama nje. Bwana habari? Nikasema safi. Bwana, sisi tunakuhitaji kituo cha polisi. Ah, kuna nini tena? Wakaniambia we twende. Basi mimi wakanichukua, wakanipeleka kwenye jengo moja ilikuwa la CCM pale, wakasiliana nao watu wanani, wakaambia basi nikabidi nipelekwe kituo cha Oyster Bay polisi. Nilipofika kituo cha Oyster Bay polisi, nikapelekwa chumba cha upelelezi. Wakaniambia kwamba bwana, tunakuomba utufahamishe, kuna mtu amekutaja hapa anaitwa Ahmadi Maulidi Kiura. Nikasema huyo bwana mimi simjui. Wakasema kwa nini unasema umjui wakati yeye amekwambia wewe Tetu na wewe unafanya biashara kwenye baa ya Mama Mere baa Wewe si ndio unafanya biashara pale? Ndio. Sasa kwa nini unasema umjui? Nikasema mimi simjui. Wakasema sasa bwana, sisi tunachokuomba sasa, huko Kawe kumetokea tukio la mauaji na yule bwana amekiri kwamba wewe na yeye ndio mlio kwenda kuhusika na ile tukio la mauaji. Sasa kabidi nikamwambia mbona mnasema vitu ambavyo mimi nyesi mmesema kwamba nani anaweza kumdhamini huyu bwana, alikuwa anasema kwamba naweza nikamdhamini yeye. Sasa imekuwaje mpaka mnaongea tena hivi? Yule askari akamwambia akasema, hivi wewe unataka unaongea naye hivi? Alikuwa amekaa juu ya meza, mimi nimekaa chini. Yule bwana akavuta meza hivi, akatoa bastola yake pale, akasema bwana sikiliza. Sisi tunakuomba tuambie bunduki ilipo, iko sehemu gani? Na tuna gari, si unaona tumekuja na gari hapo, imejaa ina mafuta. Wewe tuambie tu iko wapi? Iko Morogoro, iko wapi? Sisi tutakwenda tutaifuata kwenda kuichukua. Nikasema hilo swala mimi siwezi siwezi kuambia kitu chochote kwa sababu sijui hata maswala nani. Ndio yule askari unashindwa hata kumpa chai huyo bwana. Unaanza kuongea naye, utaongea naye mpaka saa ngapi huyo bwana? Basi ndipo askari wale wakaanza kufanyaje, wakaanza kunipiga. Ndio nikapigwa pale kiasi kikubwa sana, nikapigwa sana kwa kweli, nikapigwa mno. Mpaka hatimaye wakafika mpaka kuweza kunivunja mguu wa kulia hapo. Kwa waliponipiga huu mguu, akamwambia askari mwenzake kwamba hebu nani nenda kawaite na wale mahabusu wa kule, njoo na huyo mtu ambaye bwana ndio alisema kwamba ndio aliyehusika na hili swala. Ndio yule bwana akaletwa pale. Yule bwana alivyokuja nikasema jamani, kweli huyu mtu mimi namfahamu, lakini mimi simfahamu kwa jina mliolitaja nyinyi kwamba naitwa sijui Ahmad Maulidi, mimi namjua huyu bwana kwa jina la Kidevu. Wakasema bwana wewe umetuambia kwamba huyu bwana alikimbia na nani na bunduki. Akasema jamani, yes mlisema kwamba kwa sababu mimi nimepatikana na bangi nani anaweza akanidhamini. Ndio maana nikawataja mabwana kwamba anaweza akanidhamini kwa sababu wananifahamu. Leo imekuwa maswala kama wakasema unajifanya mjanja. Basi wale nani wale mahabusu waliokuwa kule ndani wakasema mbebeni, mvuteni, mpelekeni mpaka kwenye roka hapo kule. Basi wakanipeleka nikaenda kuingia nao kule ndani mpaka nashangaa nasema bwana, kwani wewe vipi umepona? Maana sisi tulijua labda miguu yako. Sasa wakati ule wananiambia akaja anasema yani wewe ungekuwaga sio nani sio waziri Mrema asingezuia masuala ya kusema sisi tusiwaue wewe. Yani wewe ilitakiwa tunakupiga bastola tu, wewe ni jambazi moja kwa moja, yani sisi hatuna shaka kwamba wewe sio jambazi. Basi ndio nikawa nimekaa pale, wakaondoka na yule bwana. Yule bwana alivyoondoka naye wakaja kumrudisha kwenye saa 8 za usiku. Nikakuta ni mchafu kiasi kwamba mimi sasa na mimi niko hoi pale chini, anasema bwana pole sana. Na yeye akasema kwamba na mimi natafuta sehemu hapa nijiegeshe, rafiki yangu nimepigwa sana. Unaona? Basi akajiegesha pale, nikamwambia yule kwa akasema nilipelekwa kuna sehemu zinaitwa Mabwe Pande huko. Yaani kule wameniambia kabisa kwamba yani wewe ingekuwa yani kwamba jambazi sisi tulitakiwa tukumalizie sisi wewe biashara yako hapa yani wala usinge nani. Kasa sasa imekuwaje mpaka hili swala limefikia hali kama hii? Hasa bana kule Kawe inaonekana kuna mtu kweli amekufa, kwa sababu na mimi wakati wanawasiliana na redio zao, mimi nilikawa nasikia kabisa kwamba kuna mtu ameuawa kule, unaona. Basi ndio tulikaa mpaka kipindi kulipokucha. Ilipofika jioni yake ndio akakamatwa ambaye ni Juma Mazengo huyo. Ndio alipoletwa pale Juma, naye anashangaa, wakamwambia kwamba bwana wewe hawa nani hawa nani washtakiwa wenzako, yani hawa ambao wako ndani hao ambao anaitwa, wakamwambia Tete namjua, akasema Tete namjua.
Ahmad Maulidi unamjua? Akasema Ahmad Maulidi mimi simjui. Unaona? Wakasema Tete unamjua anafanya biashara gani? Akasema Tete sana anaendesha ile baa pale. Akasema eh. Akasema wewe unafanya biashara? Akasema mimi nafanya biashara wapi? Machinjioni. Na wakati na mimi niliwaambia kabisa kwamba huyu Juma anafanya biashara machinjioni. Basi wakasema kwamba sasa bwana hawa wamekubali kwamba kwenye tukio wao walikwenda kufanyaje? Walikwenda kufanya, wanasema walikuwa na wewe, ndio polisi walichokitumia kuanza kuongea. Yule bwana akasema hapana, mimi sijai kwenda kufanya matukio kama hayo. Kama wao wamekubali wamefanya tukio hilo labda, lakini mimi sina na wala sikuongozana nao jana kama mnavyosema nyinyi. Basi wakasema basi ngoja. Na yule bwana kabidi aanze sasa kupigwa mle ndani. Wenzao wanakubali alafu wanakataa. Basi alivyopigwa yule bwana na alivyopigwa ikabidi baadaye wakamleta ndani na akiwa hoi. Kwa hiyo tukakaa pale. Ilivyofika kama asubuhi, mimi nikatolewa nikapelekwa hospitali kwamba mpelekeni kwa sababu mguu wake unaonekana umeshaanza kuharibika, umpelekeni hospitali. Ndio nikapelekwa hospitali. Nilipopelekwa hospitali, kwa sababu ninavyosema nimeshaambiwa jambazi. Kwa hata matibabu yake yakawa ni matibabu ya hivyo hivyo kulingana kwamba huyu mtu ni nani, ni jambazi. Basi nikawa nimeumia kwa hali kama hiyo. Kwa hiyo tukaugulia hapo. Ilivyo, kwa sababu ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 10 nilivyokamatwa. Tulivyokuwa tumekaa pale ndani, ilipofika tarehe 9 tukaambiwa kwamba bwana, leo kuna watu wanakuja kuwatambua kwenye gwaride la utambulisho. Unaona? So wanakuja kututambua, wapo watu ambao waliwaona kabisa wakati mnahusika na yale mauaji. Basi sisi kabidi tukae tukasubiri. Sasa wakati tumetoka lock up, washtakiwa walikuwa wamefungwa pingu. Kasoro mimi tu nilikuwa sikufungwa pingu kwa sababu mimi nilikuwa na mguu, kwa hiyo inakuwa si rahisi kuweza kufungwa pingu. Basi nikaa tunachechemea, tunatoka kule tunakuja, ndio tukaja pale nani ile sehemu ya kunani, tukawakuta mabwana wamekaa kwenye benchi, tukawapita. Kumbe wale mabwana ndio wanaokuja kututambua kwenye gwaride la utambulisho. Basi tukafolenishwa na wengine pale ambao walichukuliwa tu raia wakaja pale. Na unajua mtu ambaye umekaa ndani una kipindi kirefu hujaoga hujafanyaje, lakini uko pale. Unaona? Basi wale mabwana wakatutambua. Katika kututambua mimi nikatambuliwa na mtu mmoja tu. Lakini huyu ambaye anaitwa Juma Mazengo akatambuliwa na nani wawili. Wakamtambua wawili. Basi ikabidi wakasema huyu mwingine ambaye ni Ahmad hatuna shida naye kwa sababu huyu si tumekaa naye bwana, hatuna shida naye. Wakasema sawa. Kwa hiyo ikabidi pale sasa tulalamike kwa yule aliyesimamia gwaride kwamba imekuwaje hao watu sisi tumewakuta hapa, alafu hapa saizi tumeingia ndio wanakuja wakasema kwamba kama mtakuwa na malalamiko ni huko mahakamani, sio hapa. Kwa hiyo ikabidi gwaride letu liwe limeishia pale pamoja na kulalamika kwetu, lakini hakukuweza kusikilizwa. Ndipo tulipoambiwa, tukaambiwa kwamba basi ninyi kaeni. Ilipofika siku ya Ijumaa tukaambiwa kwamba kesho mnapelekwa mahakamani, yani Jumamosi. Kwamba hawa kesho waandalie, kwa sababu walisema mbona mmewachelewesha hawa kuwapeleka mahakamani, ndio wakasema tutawapeleka kesho. Kwa hiyo ikabidi tupelekwe siku ya Jumamosi, wakati mahakama zilikuwa zikifanya kazi Jumamosi, tukapelekwa mahakama ya Kisutu. Ndio tukaambiwa hamtaki kusema lolote lile, mkae msikilize tu jinsi mtakavyosomewa mashtaka yenu. Kwa kweli tukasimamishwa pale, tukasomea mashtaka yetu kwamba tumemuua bwana mmoja anaitwa Godfrey Shambarai huko, wote kwa pamoja. Kwa hiyo kama ninavyosema kwamba hamtaki kujibu lolote, tukawa tumekaa tukawasikiliza. Basi wakatuambia kwamba kikao kijacho. Ndipo tukaanza sasa safari ya kuendaga, tukapelekwa gereza la Keko, tukawa tunakaa kule. Kila baada ya siku 14 tukawa tunakuja kuhudhuria mahakamani. Kwa hiyo tumekaa mpaka mwezi wa 12. Ilipofika mwezi wa 12 tukaambiwa kwamba kuna watu wamekamatwa huko nje ambao wanasema kwamba marehemu huyu wamemuua. Sasa wale mabwana wakati wako na polisi, polisi wakauliza kwamba je, Kuna mtu anaitwa Tete Mwamtenga, mnamjua? Akasema hatumjui. Kuna mtu anaitwa Ahmad Maulidi, mnamjua? Akasema hatumjui. Kuna mtu anaitwa Juma Mazengo, mnamjua? Akasema hatuwajui. Sisi tulikuwa, wakajitaja sasa wao wenyewe kwamba sisi tulikuwa fulani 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 ndio tuliohusika, na aliyetupeleka kule kwa yule marehemu alikuwa ni huyu bwana ambaye ndio jirani yake na marehemu kule anakoishi. Basi ndio wale mabwana wale wakasema kwamba kwa sababu nyinyi mmeshashtakiwa, mko nani, wako mahakama ya Kisutu, kwa sababu na nyinyi mna kesi zingine ambazo zinatakiwa zipelekwe Kivukoni. Kwa hiyo wale mabwana wakapelekwa Kivukoni, wakashtakiwa na kesi zingine za mauaji kule, kwa sababu mauaji yao walikuwa na mada 5, yani za kuua, kwamba wameua watu watano ikiwemo na marehemu wetu. Kwa hiyo wakawa na robbery, wakaendelea na kesi zile za robbery pale na hiyo kesi. Kwa hiyo ilipofika mwaka 93 ndio tukaambiwa kwamba kuna watu ambao wanatakiwa kuja kuunganishwa kwenye shtaka hili, ambao kwa ajili ya washtakiwa ambao wako kivukoni. Sasa baada ya kuona kwamba wako kivukoni, ndio wakasema kwamba kuna watu watakuja kuunganishwa huko. Kwa hiyo sasa tukakaa, kwa sababu ilikuwa mwezi wa pili walivyosema hivyo. Tumekaa mpaka inakuja kufika mwezi wa 10 tukaanza malalamiko. Nishukuru tu kulikuwa na hakimu yule ambaye tulikuwa mara kwa mara tunamkuta, akawa anatusaidia. Hakimu mmoja alikuwa anaitwa Kiwango, akawa anatusaidia pale sana kwamba inakuwaje polisi kwamba hawa watu mnasema kwamba wana watu ambao wanatakiwa kuja kuunganishwa nao. Sasa mwisho akaja akasema kwamba natoa tarehe ya mwisho, kama hawajaunganishwa hawa watu mimi nawaachia. Ndio polisi wakafanya kila njia, ndio wakawaleta wale mabwana sasa. Ndio walipowaleta wale mabwana pale Kisutu, ndio tukasimamishwa, ndio pale kumbe nyinyi ndio mmeshtakiwa kosa hili, kosa sisi ndio tuliomuua marehemu, kumbe ndio nyinyi ambao mmeshtakiwa na kosa hili, ndio sisi. Unaona jamani, poleni sana, sisi ndio tulimuua marehemu. Na wewe bwana leo tuponza kwamba marehemu yule kwamba alimnyang'anya nani silaha yake ni huyu hapa. Unaona? Kwa hiyo ikabidi sasa hakimu atusomee wote kwa pamoja sasa mashitaka, shitaka lile la nani kwamba hamuhitaji kufanyaje, hamuhitaji kusema kitu chochote kile. Kwa hiyo tukasomewa na wale washtakiwa wote kwa pamoja, tukaa wote tumetulia mpaka ilipofika muda wa kuweza kurudishwa kwenda gerezani. Kwa hiyo tuliporudi gerezani, wao sasa wakawa wanapelekwa wanakwenda Kisutu. Siku ya tarehe ya kesi yetu tunakwenda nao kwenye kesi yetu ya Kisutu. Ilipofika mwaka 94 ndipo tulipoambiwa kwamba washtakiwa kibali kimekuja kutoka kwa EDPP kwamba washtakiwa mnalo shtaka la kujibu, yani na maana kwa washtakiwa wote. Kwa hiyo ikabidi pale hakimu akatusomea akasema, kwa sababu mahakama hii haina uwezo wa kuweza kusikiliza kesi, itabidi muende mkasikilize kesi wapi? Mahakama Kuu. Ndipo tukasomewa pale, akauliza masuala ya vielelezo akaandika pale. Basi ndio tukaenda tukarudishwa kule Keko. Kwa tukakaa sasa bila tarehe. Ilipofika mwaka 95 ndio tukaitwa sasa Mahakama Kuu kwenda kujibu shtaka. Ndio tukajibu shtaka kwamba leo itabidi shtaka, kwa sababu leo ndio ndio mtasimama muongee. Ndio tukasimama kweli pale tukashtakiwa kwa kosa la kumuua huyo bwana. Unaona, wote kwa pamoja, ni kweli si kweli, wote kweli si kweli, wote tukakataa sio kweli. Tukaambiwa basi kikao kijacho. Ndio tukabidi tukae hapo. Sasa tukarudi magerezani, tukawa tunakaa mle ndani kwa kusubiri kikao kijacho. Ilipofika mwezi kama wa 8 tukaambiwa kwamba mwezi wa 10 mtakwenda kusikiliza kesi. Tukasema sawa. Ilikuwa tarehe 17 kipindi hicho walipotuambia. Tukasema sawa. Sasa kabla tarehe haijafika akafa Mwalimu Nyerere. Alivyokufa Mwalimu Nyerere tukaambiwa kwamba sasa mliokuwa mmepangiwa kesi zile za mahakamani basi tena mpaka pale watakapokuwa wamemaliza mambo ya mazishi. Kwa hiyo hatukuweza kwenda tena kwenye kesi mpaka tulipokuja kuanza 2000 mwezi wa pili ndio tukaanza kusikiliza kesi. Kesi kweli tukaanza kusikiliza, ndio kaja ukatolewa ushahidi wake, tukamaliza ile 2000, tukaanza 2001 mpaka tumekuja mwishoni kabisa tarehe 3 tulipofika ndio wakasema kwamba hawa washtakiwa Ambao sasa walimuua marehemu. Wakasema kwamba jaji akasema kwamba mimi sioni hawa washtakiwa kuweza kuendelea na shtaka hili. Kwa hiyo washtakiwa wanaachiwa huru. Kwa wale washtakiwa wakaachiwa huru. Lakini wakiwa wanalalamika kwamba kwa nini tunaachiwa huru wakati hata sisi wenyewe moyo unatuuma, hawa hata hawajaua, tumeua sisi. Kwa nini hawa watu wamenani? Unaona? Wakasema sasa kwa sababu nyewe hakuna ushahidi ambao umekuja kunani? Kuja kuzungumzia habari zenu, hao wamekwenda kuzungumzia habari zao kwamba waliwaona Mlalakuwa. Unaona? Basi ndio ikabidi tukae, tukaambiwa kwamba kikao kijacho ilipofika mwezi wa 12 sasa tarehe 14 ndio tukaitwa tukaenda mahakamani. Tulipofika mahakamani tukaambiwa leo ilikuwa siku ya Ijumaa, tukaambiwa leo ni siku ya hukumu. Kwa hiyo ikawa bahati nzuri na mawakili wale wakawa wako pale, wakasema na sisi tutasikiliza hukumu inavyosomwa mpaka mwisho tutakavyoona itakavyokuwa. Kwa sababu sasa siku hiyo ina maana sasa washtakiwa wale waliokuwa nani tulikuwa nao siku hiyo, lakini walikuwa kwenye kesi nyingine. Unaona? Sasa kwa sababu watu unavyosema mahakamani kunakuwa na watu ambao watizamaji wa kujaga kusikiliza sikiliza mashauri ya watu, lakini ilipokuja kufikia siku hiyo tunahukumiwa. Kwa hiyo ikabidi watu waanze kulia pale mahakamani, unaona kwamba jamani hawa watu sasa hawa watu tumeshawasikiliza sana kesi yao, hawajahusika wala nini. Kwa hiyo mahakimu nani jaji alipotuhukumu kwamba mnahukumiwa adhabu ya kunyongwa mpaka kufa.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.